Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Haki TV, siku zote tunakuambia tupo kwa ajili ya jamii yenye haki na usawa. Langu jina ni Recho Nzengo na siku ya leo tupo hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na tutaendelea kuongelea kampeni ya kupinga ukatili wa ubakaji na ulawiti ambayo imeanzishwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Na hapa tutaenda kuongea na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam juu ya mchango wa wanachuo katika kupambana na haya matukio ya ukatili, ubakaji, lakini pia na masuala yote ya ulawiti. Karibu ungana nami kuanzia mwanzo mpaka hapo nitaposema kwa heri. Na mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo awali, na hapa nipo na wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kulia kwangu huyu ni Alpoto Saninga ambaye ni katibu mkuu wa klabu ya kutetea haki za binadamu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini pia kushoto kwangu huyu ni mwanadada, ni mbunge wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Jina lake ni Lilian Mathew, lakini pia ni mratibu wa klabu ya jenda hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, au tunaweza tukasema ni klabu ya jinsia. Siku ya leo wataenda kutuambia ni namna gani ambavyo wanachuo wanaweza kutokomeza haya matukio ya ukatili nchini Tanzania. Habari yako Lilian?
Salama, habari za wakati huu?
Salama. Kwanza tumefurahi kufika hapa chuoni kwenu, lakini pia nimekutambulisha, lakini naomba ujitambulishe zaidi watazamaji wakujue. Huenda kuna kitu nimeacha na umesikitika sana. Karibu.
Hapana, nashukuru sana kwa utambulisho, umenitambulisha ipasavyo. Mimi ni mwanafunzi hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka wa tatu, nasoma elimu ya saikolojia. Pia ni mratibu wa haki za binadamu hapa, ni mwanachama kwenye chama cha haki za binadamu. Pia ni kiongozi au kati ya mojawapo watu ambao wanasaidia katika kusaidia katika kupush hivi vitu vinavyodili na masuala ya kijinsia. Pia ni mbunge katibu hostel nyumba namba 7.
Asante sana. Vipi, unaongeleaje haya matukio ya ukatili kiujumla, matukio ya ulawiti, ubakaji, lakini na ukatili wote wa kijinsia kwa namna zote unaongeleaje?
Swala la ukatili wa kijinsia lipo, na uzuri katika chuo chetu kuna utaratibu upo ambao mtu akipata hilo changamoto, chuo kama chuo wanaweza kumsaidia moja kwa moja kulishughulikia. Sema changamoto iliyokuwepo ni kwamba watu wengi hawatoi ushirikiano. Mfano mtu anaweza kuwa amefanyiwa ukatili labda na mpenzi wake asiseme, au akasema, ikifika sehemu anaona kwamba sheria itachukua mkondo wake, basi anaona kama wacha nilipotezee, hatoe ushahidi hivyo. Lakini ukatili upo na watu wapo wanaofanyia ukatili, lakini kiwango kidogo kina, tuseme watu siku hizi wanaelimika. Sisi kama wanachuo, kwa sababu chuo kama klabu ya jinsia inakuwa inatoa semina mbalimbali, masomo mbalimbali, wanafunzi wakihudhuria, akitoka pale yeye atamwambia mwenzie, mwenzie atapata uelewa kwamba kumbe kitu hichi nikipata changamoto hii wapi nikaseme, wapi nifanye hivi, ni utaratibu gani nitumie. Kwa chuo kama chuo wanajitahidi kwa kweli kusaidia hizi harakati za haki za binadamu, ukatili usiwepo kwa namna fulani. Hatuwezi uwezi ukaisha kabisa, ila kidogo kupunguza.
Alpoto, vipi wewe ukiwa kama katibu mkuu wa asasi ya haki za binadamu hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, unaongeleaje haya matukio ya ukatili kwa hapa chuoni yapo, na ukatili upi hasa kama upo unaongoza hapa chuoni kwenu?
Kwanza nashukuru kwa nafasi hii ambapo kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, asasi ya haki za binadamu, nitazungumzia pande mbili, kwa chuo labda na kwa asasi ya haki za binadamu, ambapo tumekuwa tukifuatilia kwa ukaribu hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia ambavyo vinakuwa vinafanyika katika mazingira ya chuo, lakini pia tukiwa off campus, kwa maana nje ya chuo. Kwa sisi kama asasi kwanza tumekuwa tukishirikiana na taasisi au clubs zingine na taasisi pia katika kuhakikisha kwamba tunapunguza vitendo vya ukatili. Ni kweli vipo, na kwa sasa hivi naona elimu inavyozidi kuwafikia watu vinaendelea kuripotiwa. Kwa mwisho wa siku nadhani elimu hii hapa inayokuwa inatolewa kuhusu vitendo vya ukatili inakuja kusaidia. Kwa mfano ndani ya chuo kuna unyanyasaji unaweza kuwa unatokea, mfano mdada anadhalilishwa labda na mpenzi wake au watu wenye mamlaka fulani wanaweza kumdhalilisha. Kwa unakuta kuna hatua ambazo zinachukuliwa. Akazungumza vizuri dada Lilian, amesema yanaripotiwa, lakini mwisho wa siku mtu mwenyewe aliyokuja kuripoti ndo anashindwa kutoa nini ushirikiano mbeleni, labda kuhofia kuwa mpenzi wake anaweza kufungwa, anaweza kushtakiwa na kuchukuliwa hatua zaidi za kisheria, au kuhofia maisha yake labda ya chuo, labda alimshtaki ni mtu mwenye mamlaka fulani au nafasi fulani, kwa sababu hivyo vitendo vipo sio kidogo, vinaweza kuwa labda hizo tumefundishwa kuhusu nini intoxication hizo pamoja na sextortion na I mean na sexual exploitation ambazo zinafanywa na watu wenye nini, wenye mamlaka. Kwa unaweza kukuta anahofia labda yule mtu ambaye alikuwa amemshtaki imefika pahala anakuja kunini kumwambia labda atampa kitu fulani au atamfanyia kitu fulani zaidi, unakuta anakuja kunini kuacha kutoa ushirikiano. Kwa hivyo vitendo vipo ambavyo vimekuwa vikiripotiwa hapa chuoni kupitia clubs za gender, lakini hapa pia kuna gender desk ambayo imekuwa ikiratibu haya mambo yanavyokuwa yanatokea na wanatoa ushirikiano ipasavyo.
Asante sana Lilian, hapa ni kundi lipi kati ya M na K ambalo linaonekana kuongozwa kufanyiwa ukatili, yani kutendewa kwa hapa chuoni kwenu, hata sio kwa takwimu, lakini kwa kuona tu au kwa ule uhalisia ambao mnaishi kila siku?
Kwa uhalisia kundi K au wanawake ndio wakubwa wanaopata hii changamoto, kwa sababu ukiangalia bado hamna ule mwamko mkubwa katika jamii. Unajua hivi vitu vingekuwa watu wanaelimisha kuanzia chini, mradi mtu akifika chuo kidogo anakuwa ameiva, at least ingesaidia, kwa sababu unakuta mtu mpaka aje aelewe kama haki yangu ni hivi, nikipata changamoto ni hivi, unakuta mtu tayari ashafika mwaka wa pili, wa tatu, ambapo unakuta kundi kubwa ambao wanapata hizi changamoto sana sana unakuta ni kundi la mwaka wa kwanza, kwa sababu anafika chuo hajui utaratibu, kila kitu kwake kinakuwa kipya. Lakini kama ingetolewa elimu kuanzia chini huku, labda sekondari, primary, kwamba mtu akikufanyia hivi sio haki, mtu akikufanyia hivi ripoti sehemu fulani, basi ingesaidia hata haya matukio kufika huku chuo yapungue.
Okay. Na taratibu zikoje katika kuripoti haya matukio ya ukatili ambayo yanajitokeza kwa hapa? Kuna kwanza, kuna mmeniambia kwamba kuna dawati la jinsia, lakini pia kuna klabu kama klabu ya jinsia, lakini pia kuna hii asasi ya haki za binadamu na kuna serikali ya wanafunzi. Alipoto, ni hatua zipi sasa kama mtu aliyofanyiwa ukatili kwa hapa chuoni huwa anafika wapi exactly?
Sasa kwa utaratibu ulivyo ni inategemeana kwanza na eneo ambalo huyo mtu yupo. Kwa mfano, kwa uzoefu, mfano kama ukatili umetokea hostel. Sasa mtu yupo hostel, hawezi sema moja kwa moja anaenda labda kituo cha polisi hapo hapo au anaenda gender desk moja kwa moja. Kwa pengine huyo mtu hajui hata kama kuna gender desk, hajui kama kuna dawati la jinsia pia pale wapi kituo cha polisi. Kwa unakuta ni changamoto kwa huyo mtu. Kwa kwanza inategemeana na huyo mtu yupo eneo gani. Hiyo ndo kitu cha kwanza muhimu. Kwa mfano yupo hostel, kwa uzoefu wangu ni kwamba huyo mtu itatakiwa kama kuna kiongozi ambaye anauelewa labda kama katibu. Mfano mzuri ni kwa Lilian, amekuwa akifanya hivyo, labda mtu kafanyiwa ukatili katika eneo lake, amekuwa akifikishiwa, kama yule mtu anaona kabisa anaweza kusaidika, basi baada ya kufika kwa kiongozi hapo anaweza mshirikisha warden au akaenda wapi? Wakaenda kwa mfano inahitaji ushahidi, hicho kitu kilichofanyika ukatili unahitaji ushahidi wa haraka, labda kwenda hospitali kwa ajili ya kunaniu kuchukua naniu PFCL, basi badala ya kwenda dawati la jinsia moja kwa moja itabidi waende wapi? Hospitali, ambapo akienda hospitali dawati la jinsia la kituo cha polisi sasa hivi linakufuata pale pale ukiwa hospitali, ambapo wanachukua baadhi ya taarifa na unaruhusiwa kuendelea kupata hizo kuchukua hizo kwa hizo nani ushahidi kwa ajili ya nini ya huko mbeleni kama kesi inaweza kuendelea. Kwa baada ya hapo ndo mnaweza kufikisha pia kwa ajili ya kuweka records vizuri katika gender desk ambayo ni dawati la jinsia kwa hapa chuoni. Kwa ikifika kule itakuwa katika records ambapo wale wanaweza kukusaidia labda psychologically pia wanafanya kazi pamoja na counseling unit, ambao counseling unit wanakushauri labda kama lile jambo limekuathiri kisaikolojia, basi waone namna ya kukusaidia. Kwa utaratibu mfupi kwa hapa chuo tunaotumia ndo huo.
Okay. Asante. Rushwa ya ngono, maana hii ni mojawapo pia ya ukatili. Vipi kwa hapa chuoni kwenu ikoje? Na ile swala linajitokeza na watu wanaripoti?
Kwenye swala zima rushwa ya ngono kidogo inakuwa changamoto kusema kwamba inaweza ikawa inaripotiwa ndio, lakini inakuwa changamoto kudili nalo kwa sababu saa zingine mtu anaweza akasema baada ya kwamba kuona imefikia kwenye hatua mbaya. Mfano, mwanafunzi anaweza kalalamika labda mwalimu alinilazimisha labda ni nani nifanye ngono na yeye. Alafu unakuta labda walikubaliana, lakini baada ya kuona kwamba sasa ni labda ameona ule mwalimu labda yale makubaliano yao hayakwenda sawa, labda mwalimu na mtu ambaye ana mamlaka hayakwenda sawa, basi ndo anaamua kuripoti. Kwa hiyo sasa kusema rushwa ya ngono kwamba inamkandamiza mmoja, saa zingine inakuwa ni vigumu. Mtu anatoa ushahidi baada ya kwamba changamoto ishatokea au shida ishatokea, ndo anakuja kutoa ushahidi, na ambapo unakuta labda na yeye mwenyewe alionyesha ushirikiano. Kwa rushwa ya ngono ipo, Hatuwezi kusema haipo, ipo, lakini haizungumziwi au haionekani, ni mpaka mtu mwenyewe awe tayari kusema. Napo pia katika kusema kuna mawili, labda makubaliano yao yalienda tofauti na yule mtu ambaye alikubaliana kwenye ile rushwa, au labda ameona hichi kitu si sawa baada ya kwamba ashakifanya, ambapo inakuwa ni vigumu kudili nacho moja kwa moja.
Hasa hasa hapo nani sasa ambaye anakuwa anaonekana kwamba ndo amekuwa mwathirika wa hiyo rushwa sasa mwisho wa siku, ambaye huenda kwa namna moja au nyingine anakuja kuripoti baada ya tukio kufanyika?
Ya, mi naona ambaye anakuwa anaathirika ni yule ambaye ametaka kutoa rushwa ya ngono, lakini kama kungekuwa kuna uwezekano basi mtu kabla ile rushwa hajaitoa aripoti kwamba kuna moja mbili tatu, sio baada ya kutoa aje aseme baada ya kuona makubaliano yao hayajaenda sawa, kwa sababu mimi naamini kwamba mpaka rushwa inatokea mtu mpaka unaenda kufanya kile kitendo, maana yake kwamba kulikuwa kuna makubaliano kabla. Kwa hiyo kama kuna makubaliano kabla, ingebidi mtu atafute mazingira ambayo yangemsaidia yeye kabla kufikia kwenye ile hatua kutoa ile rushwa.
Kundi lipi sasa ambalo linakuwa linaathirika zaidi kwenye ke au me ambao wanaingia kwenye huo mtego wa rushwa ya ngono na mwisho wa siku wanaingia kwenye huo uathirika?
Na asilimia kubwa na kundi kubwa linaloathirika ni ke, kwa sababu ukiangalia wao ndo wengi kidogo tofauti na wanaume. Hata ukiangalia kesi zao katika kuripoti au katika kusema, wengi ambao wanapata hiyo changamoto ni wa jinsia ya ke. Yeah.
Okay, na hawa ke unawaambia nini sasa Lilian, wanadada, ili neno lako liwe kwenye hii tu swala la rushwa ya ngono? Wito wako ni upi kabla hatujaendelea na masuala mengine kwa wadada?
Wito wangu ni kwamba wadada, yani cha kwanza mtu asipende kitu rahisi, asipende kitu cha bure. Kwa mfano labda ni tuashumu labda ni mwalimu, tunashumu tu kama ni mwalimu, labda nakwambia ili somo mradi ufaulu, labda inabidi utoe rushwa hii hapa ya ngono, si ndio? Kwa nini mtu usipambane usome ufaulu kwa namna yako? Unajua kuna ile hali sawa, nasema rushwa ngono, lakini kuna muda hata sisi wenyewe wadada kuna mazingira tunajiweka kwamba unachochea ile rushwa itokee. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa dada ni kwamba tupambane, tuepuke hizi rushwa, na kama ikitokea basi unaona kuna mtu anayenyemelea kuelekea kwenye hilo swala, basi uliripoti mapema kabla haijawa tatizo kiasi kwamba ikafika sehemu naye mwenyewe akasema mimi mwenyewe na ushahidi, alionyesha ushirikiano, inakuwaje leo anasema baada ya kwamba matakwa yake yameenda tofauti na tulivyokubaliana. Kwa hiyo yani watu kila mtu afanye kazi, upende kupata haki yako, usipende kupata zaidi ya kile ambacho unachostahili. Kwa hiyo nahisi tukifanya hivi itatoa hii rushwa ya ngono.
Asante sana. Alipota Saninga, niko upande wako. Matukio haya ya ukatili labda hapa chuoni yanaathiri vipi taaluma ya mtu? Tunajua hapa chuo tumekuja kwa ajili ya kusoma tu na kuondoka, lakini hapa hapa chuo ndo tunapokutana na unyanyasaji wa kingono na rushwa za ngono na matukio yote ya ukatili. Namna gani sasa yamekuwa yakiathiri haki ya mtu ya elimu? Maana hii ni haki.
Naam, kweli haki, elimu ni haki mojawapo ya msingi ambayo kila mtu anatakiwa ipate na ni haki ya kikatiba pia. Sasa inavyotokea ukatili wa kijinsia au unyanyasaji wa kijinsia, basi tabaka moja au jinsia moja inaweza kuathirika kutokana na ukatili huo. Mfano, mwanafunzi anaweza kudrop au anaweza kushuka nani masomo yake kutokana na kwamba labda kile kitendo kilimuathiri kisaikolojia, ambapo hapo ndo kama mwanzo nilivyoeleza nafasi ya counseling unit inapokuja au hicho kituo cha ushauri nasaha. Lakini pia hii hapa inaweza kumpelekea mwanafunzi kuachana na masomo kabisa. Mfano labda aka disco kwa sababu kuna kudisco, au akashindwa kuendelea kutokana na changamoto hizo za nje. Kwa pia inaweza kuathiri haki yake ya kunini ya kupata elimu, labda alikuwa na mpango wa kumaliza degree yake au diploma, kwa unakuta mtu anapata hiyo changamoto anashindwa kuendelea. Lakini pia inaathiri katika upande wa elimu kwa nafasi ya kwamba labda hata tunaweza kupata watu ambao sio sahihi, yani watu ambao hawakustahili kufika sehemu fulani, labda mtu alifanyiwa ukatili na akapata hizo marks na hakuwahi kuripoti wala nini. Sasa unakuta mwisho wa siku tuna watu ambao ni incompetent katika maofisi.
Katibu mkuu wa Asasi ya Haki za Binadamu UDSM Alipota Saninga, vipi kwa upande wa jinsi me, kwa upande wa wanaume kuhusu huu ukatili, namna gani ambavyo wanaathirika, kwa kiwango kipi? Tunajua labda hamna takwimu, lakini tu kiuhalisia, wewe umewahi kupokea kesi za wanaume ambao wamefanyiwa ukatili labda na magirlfriend zao? Tunajua hayo ndo mambo ya chuo kikuu hayo, labda na kwa namna yoyote, labda na wenyewe wamefanyiwa ukatili, maana Lilian ameeleza kwamba jinsi kio wanafanyiwa na wanaripoti. Vipi upande huo mwingine?
Kwa upande wa wanaume pia athari ni kubwa na zipo zinazoonekana moja kwa moja na ambazo hazionekani.
Zinazoonekana ni pale linapotokea tukio, mfano mwaka huu hii semester kabla haijaisha, kuna mwanafunzi alijinyonga. Sababu ilielezwa ni kwa sababu ya kuachwa na mpenzi wake.
Hapa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Hapa ndio, hapa hapa chuoni. Kwa unaona kwamba hizo ni athari zinazoonekana. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanaathirika lakini hawasemi moja kwa moja, ambao hao wenyewe wanakuwa kimya kwa sababu wanaume ni wagumu kuongea, yani hadi mtu aje aongee sijui yani kimemfika wapi, yani ni wagumu. Kwa huyo hapo anakuwa na athari lakini kisaikolojia, ambapo ndio hiyo athari zake tumezisema, mtu anapokuwa ameathirika kisaikolojia, hivyo ana msongo wa mawazo, anaweza kuanza kuchukua maamuzi magumu, lakini pia kesho yake inakuwa katika hatari kubwa, kwa sababu anaweza kudrop pia katika masomo au akaacha chuo. Yani unakuwa mtu wa kuchukua maamuzi magumu na huwezi kuongea. Kwa athari ni kubwa kutokana na hivyo vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Kipi hasa ambacho kinawaingiza wanafunzi wengi hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam au vyuoni kiujumla kwenye haya masuala ya ukatili? Tunajua kila ukatili una chanzo chake. Labda ukatili mwingine unasababishwa labda kwa sababu sikuwa na kitu fulani, niliingia katika kundi hilo kutokana na mazingira halisi ya vyuoni. Hapa ni kitu gani hasa ambacho kinawaingiza watu katika kutendewa ukatili au kutenda ukatili?
Na kwanza lazima tutambue kwamba ukatili unatokea kwa watu ambao wapo karibu sana, yaani watu ambao wanafahamiana. Kwa chanzo mojawapo mimi nadhani ni ukaribu na mazingira tunayotengenezeana tunapokuwa wawili au zaidi. Kwa make bila hivyo so yani haiwezi tokea mtu from nowhere, yani mtu katoka huko anakotoka akaja akakufanyia harassment, yani inakuwa ni vigumu sana, yani ni mara chache. Kesi nyingi zinazoripotiwa ni za ndugu kwa ndugu, marafiki kwa marafiki. Kwa mimi nadhani sababu kubwa ni ukaribu na mazingira tunayojiwekea. Unajua na chuo kunakuwa na lifestyle fulani ambayo watu wanaishi, labda watu wanaangalia, ameangalia kwa TV tangu mdogo. Kwa anafika chuo anatamani kuishi lifestyle fulani, labda namna ya mavazi yake, namna ya kuongea kwake, unakuta vile vitu vina attract kwenda kufanya nini, kufanyiwa labda au kufanya hicho kitendo cha ukatili.
Lilian, ni kipi hasa hapa chuoni kinachangia sana haya masuala ya ukatili? Maana tunajua kwamba ukatili mwingi tunafanyana wenyewe wanafunzi kwa wanafunzi, lakini ule ambao tunafanyiwa let's say na wale wakuu wetu, namaanisha walimu moja tu kwa moja, namaanisha kwamba walimu. Kipi hasa kinachangia labda huyu dada kufanyiwa ukatili au huyu kaka kufanyiwa ukatili hapa chuoni?
Cha kwanza, kwa mfano, ukiwa na ukaribu kati ya mwanaume na mwanamke, yule wewe ni mtoto wa kike. Ukiwa na karibu na mwalimu wako mtoto wa kiume, yule ni mwanaume, ni binadamu pia. Na pia naye anatamani kama ambavyo ungekuwa na kijana mwenzio angekutamani. Kwa hiyo pia ukaribu ni swala la kwanza ambalo linasababisha kuwa na ile tabia kutokea mazingira ya kwamba mtu anaweza kufanya ukatili. Ukaribu ambao sio kuwa na maana. Unajua kuna ule ukaribu wa kawaida, bwana mwalimu hapa 1 2 3 nimekwama, nisaidie. Lakini kuna ule ukaribu mtu hadi usiku anamtafuta mwalimu, mwalimu umeshindaje, siku yako imekuwaje? Yaani mtu anatengeneza mazingira fulani ya kumvutia yule mtu kujua kwamba ni nini huyu mtu anachokitaka. Kwa ule ukaribu ambao yani sio ulazima, ni sababu moja wapo, na yale pia mazoea. Kwa sababu nakuta mtu ana mazoea na mwalimu kiasi kwamba unasema haya mazoea sio ya kawaida. Haya ni mazoea ya mtu labda na mpenzi wake, na ukizingatia pia na unakuta walimu wengine labda hawajaoa, anaona labda huyu ni mtu ambaye anaweza kanifaa. Kwa hiyo yani ule ukaribu ambao wanafunzi wanatengeneza na walimu kidogo na yenyewe ungesaidia kupunguza. Pia jambo lingine, mavazi. Umevaa vizuri nadhifu. Unajua tunatofautiana kwenye maumbile. Kuna mtu ana umbile alafu anavaa nguo ambayo kidogo inaonyesha maumbile yake. Yule pia mwalimu pia ni binadamu, na yeye akivutiwa sio kama amefanya kosa, lakini wewe ambaye unayevaa unavaaje? Haiwezekani mtu amevaa kiheshima kiustaarabu ikatokea huko labda akatokea sijui mwalimu akamtamani sijui no, yani sio rahisi. Kwa hiyo mavazi, mtu kijiheshimu, ukivaa kistaarabu, usipokuwa na ukaribu na mwalimu kidogo itasaidia kupunguza, na pia haitokuwepo kabisa haya matukio.
Vipi swala hili la unajua kuna bumu chuo, kuna vitu vingi, kuna vyakula vizuri, kuna mambo kama haya na haya. Mdada au mkaka kutegemea cha mwenzake, like anipe pesa kidogo na umempa pesa ameshindwa kukupa unachokitaka. Hilo kwa hapa chuoni vipi? Lipo alipo?
Hilo swala lipo. Sema ni swala la mtu kujua mipaka yako au kujua kiasi chako cha kiuchumi. Yaani ukijua mimi kiasi changu ni hichi, basi usitake kuiga fulani amefanya hivi, kwa sababu hapa tumekuja watu kutoka familia mbalimbali. Kuna ambao kwao kuna uwezo wa juu, kuna ambao kwao majumbani kwao kuna uwezo wa katikati, na kuna ambao unategemea bumtu. Basi jua mipaka yako kwamba mimi nategemea bumtu, basi niishi hivi.
Nile hivi, nisitake kuiga wale, kwa sababu ndo hayo pia anapelekea hivyo hivyo. Mtu unakuta anatoka hapo anamjengea mwalimu mazingira, imradi tu anaona ule mwalimu anaonekana labda atakuwa anapokea mshahara mwisho wa mwezi, si ndio? Anasema ah, huyu mwalimu imradi na mimi maisha yangu aweze kwenda, nijitahidi kwenda kulingana na marafiki zangu, basi na mimi itabidi labda nijitoe kingono kwa mwalimu fulani, imradi anipe hela na mimi niweze kuendana na maisha fulani ambayo wenzangu wanaenda. Kwa mimi nachoshauri wangu tu ni kwamba watu tuishi uhalisia wetu. Kwenu ni kiasi hichi cha fedha, basi ishi maisha hayo. Hakuna mtu ambaye anaweza akafa kwa sababu ya kuishi maisha yake, ila tu mtu utakufa au utapata changamoto pale ambapo utataka kuishi maisha ya mtu mwingine. Ishi uhalisia wako, kubaliana na kipato cha kwenu au cha ulichokuwa nacho, basi haya yote hayatotokea.
Asante sana. Hivi karibuni tumeona kumekuwa na ukatili huu wa kimtandao ambapo na kundi ambalo lipo pia linaonekana likifanyiwa ukatili huo ni kundi la wanafunzi hasa wa vyuo vikuu, wakionekana labda picha za ngono zimevuja au namna hiyo. Lilian, unaliongeleaje swala hili? Kwa sababu tunaona kwamba takwimu zinaonyesha kwamba jinsi K ndo ambao wanakuwa waathirika zaidi kwenye huo ukatili wa kimtandao.
Ya, ni ukweli kabisa, ni ukweli. Na changamoto kubwa kama tulivyosema, kama ilivyokuwa changamoto ambazo zinazosababisha kuwa kuna haya mambo ukatili wa kwenye mambo ya masuala ya ngono, basi ndio hivyo hivyo ilivyo kwenye masuala ya kimtandao. Haiwezekani mtu haujuani naye, yani hujai kumuona, huna mawasiliano naye, humjui ni nani, anakuja anakuomba namba 1 2 3, kama si tamaa ni nini? Yani ni tamaa ambayo inakufanya mpaka unafanya kile kitu. Mtu humjui, ni namba ngeni, au labda ni mtu ambaye hujuani naye, labda mmewasiliana kwa mitandaoni. Haina haja wewe kumpa details zako zaidi, haina haja, kwa sababu kuna option ile ya kublock, kuna mblock alafu haizi kuendelea kutafuta. Na pia jinsi utakavyojiweka kwenye mitandao. Mfano mtu umepiga picha labda uko beach ukaeka Instagram hivyo, mtu akiona anaona ah, huyu mimi swala langu nalolihitaji, basi huyu atanifaa kwa hichi kitu ninachokihitaji. Au labda mtu, yani namna utakavyojiweka ndo namna ambavyo mtu atakufuata moja kwa moja kufanyia harassment. Yani sio rahisi mtu akufanyia harassment hii ya kimtandao, kwa sababu wengi wanaofanyia hizi harassment za kimtandao kuna namna mbili, watu wanaowajua au wasiowajua. Sasa katika watu wasiowajua, njia rahisi ndio hivyo, unaangalia je, unachokipost kwenye mitandao ya kijamii kitamfanya mtu akuchukulie wewe ni wa aina gani. Hiyo ni cha kwanza. Na hawa watu tunaojuana nao, kwa sababu unakuta na wengine pia wanafanyia harassment na wapenzi wao, haya mambo ya kimtandao. Chunga basi pale mnapokuwa faragha, hakikisha wewe na mpenzi wako, kwa sababu kumbuka, yani akili yako ikae ikisema kwamba kuna kesho tutaachana. Yani hicho kitu kikae kwenye akili yako kwamba hivi tunavyovifanya kuna kesho tutaachana, huyu atatumia kama fimbo ya kuninyanyasia. Kwa hiyo inabidi uangalie katika yale mahusiano utakao kuwa nayo, uangalie mipaka yako, uangalie kuna kesho, kuna kuachana. Basi ukishaelewa hivyo vitu, basi mtafanya vitu ambavyo haviendani, kwa sababu mtu mwingine ukimuuliza kwa nini ulifanya hivyo, anakuambia nilikuwa nampenda ndio maana nilifanya vile. Kwa hiyo sasa unakuta baada ya pale sasa maumivu anakuja kuelewa baadaye, baada ya yule mtu kwamba wameshapishana, labda ametupiana lugha chafu nini. Sasa yule mtu anatumia ile kama fimbo kufanyaje, kumnyanyasia. Kwa hiyo kila mtu tu ajue mipaka yake, ujue nikifanya hivi, yani kuwa kuna matumizi sahihi mitandao, na kidogo at least chuo wanajitahidi kuelimisha watu kwamba hata walimu madarasani huwa wanaimba, jamani, mnavyojiweka huko, behave kama wewe ni mwanachuo, umefika chuo, onesha elimu yako imekusaidiaje. Basi angalia hata namna unavyopost, unavyoweka vitu kwenye mitandao, basi weke katika hali ya kwamba uoneshe kwamba wewe ni msomi. Kwa hiyo mimi naona kwamba tukijitahidi kufanya hivyo vitu kidogo itasaidia kupunguza huu ukatili wa kwenye mambo ya kimtandao hivyo.
Asante sana. Alipoto. Yes, tunaongelea swala la ukatili huu wa kimtandao na inaonekana kwamba watu ambao wanaongoza kufanyia watu ukatili wa kimtandao ni kundi me. Ehe, kwamba tulikuwa na mtu wangu lakini tukikwazana kama alivyosema hapo dada Lilian, mimi nitatumia kama fimbo ya kumnyanyasia kutokana na zile fala ambazo tunazo. Vipi unaliongeleaje swala kama hilo na wanaume kuwa kusadikika kuwa na tabia hizo? Kwa sababu kama ingekuwa ke nao wanafanya sana, basi tungeona video za wanaume wengi wakifanya hivyo, lakini tunaona hata wewe ni shahidi kwamba tunaona za hawa wadada. Vipi hilo unaliongeleaje?
Kwanza hizi hapa maarufu zinaitwa nini? Connection.
Connection.
Na unazungumza kama kitu kinachekesha, lakini ni ukatili ambao umekuwa ukiendelea sasa hivi. Ukatili unahama sio tu kwenye physical, lakini pia kwenye hiyo cyberspace ambayo ni kwa njia ya mtandao, online gender based violence OGBV. Kwa tunasema pia ili siwezi kuthibitisha moja kwa moja kwamba ni wanaume tu ambao wanasababisha, lakini mi naamini kwa imani yangu ni kwamba hadi ukatili wa kimtandao utokee, ni lazima mwanamke pia huyo anayefanyiwa ukatili atoe ushirikiano. Mfano mtu anakuambia jirekodi, nitumie video yako na kutumia milioni 1. Sasa emfikiria Ile video inaenda kufanya kitu gani? Mwisho wa siku unamtumia, hakupi ile milioni 1 na anakwambia usiponipa naituma hii video mtandaoni.
Vipi kwa yule mpenzi wangu ambaye niko naye kabisa kwenye mahusiano, tunafanya kwa raha na huenda yeye ndo aloniforce tujirekodi kwa siku nyingine, anazo ninazo, ila mwisho wa siku tukiachana, mwanamke sio ndo anakuwa kwanza kuzishare, ila mwanaume.
Na sasa hiyo inatokea, inategemea yani mazingira mnaokuwa mmejenga. Sasa ili itokee hivyo lazima we mwenyewe ukubali. Sasa kwa nini ukubali? Yaani ndo hapo linakuja swali pale pale, lazima utoe ushirikiano. Kama mwanamke hatotoa ushirikiano au upande mwingine hautatoa ushirikiano, basi kile kitendo hakitarekodiwa. Kwa hiyo inatokea sasa wanaume na mwanaume anakwambia ili amkomoe. Sasa kuna kukomoana hivyo, labda akifanya hivyo labda hakuna mtu mwingine atakayekuja baadaye hivyo, au hata yani na wewe utaathirika kisaikolojia, unaweza kujiua hivyo, yani unaweza kuharibikiwa kiufupi. Kwa mi naona kabla tujafika huko kwa nini sasa kwa kuwa tujirekodi, si wenyewe turudi tujitafakari kama wanafunzi, kama vijana, kama watoto ambao tumetoka kwenye hizi familia zetu. Tujitafakari kwa nini tufanye hivyo. Kwa hiyo tukifika hapo nadhani tunaweza kuwa na pointi nzuri ya kuanzia kwamba tunaweza kuutokomeza ukatili wa mitandaoni kwa watu tunaojuana nao au tusiojuana nao, kwa sisi kutokuonesha ushirikiano. Kwa nini? Kwa sifa mbaya, bad characters zinavyokuja kwa nini kutokea.
Asante sana. Hautadaiwa malipo kama utakataa kurekodi zile video na mpenzi wako mkiwa fala, wala hakuna mtu ambaye atakufunga, na hata kama akikuacha basi atakuwa amekuacha yule mwenda wazimu. Na hapa nipo na wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tukiongelea masuala ya ukatili wa kingono kwa upande wa vyuoni. Lilian, tupo katika kuelekea tamati. Neno lako la mwisho kwa wanafunzi wote wa vyuoni juu ya matukio haya ya ukatili ni lipi?
Neno langu ni kwamba unavyomfanyia mwenzio leo huwezi jua kesho yako. Kwa hiyo jitahidi tu, hata kama yeye aliteleza akajisahau, basi yani mtunzie ile siri yake, usitumie kama fimbo kumnyanyasia, kwa sababu yani kuna maisha baada ya hapa. Unajua ujana, wanasema ujana ni maji ya moto. Kuna vitu unaweza kuwa unafanya kwenye ujana hauoni kama ni sawa, lakini inapotokea tatizo ndo unakuja kuona kumbe hapa nilikosea. Kwa hiyo yani assume ile ni sehemu yake ya makosa, mfichie siri yake, kwa sababu kuna kesho, kuna kesho kutwa, kuna siku atahitaji kuchaguliwa sehemu, utasema yule alikuwa mpenzi wangu, tulifanya kitu fulani, unaitumia kama fimbo kumnyanyasia. Yani usimnyanyase mwenzio kwa sababu huwezi jua kesho. Unaweza ukamsaidia hiyo kitu ukakificha ikawa siri, na yeye kesho kesho kutwa, hata kama mlikuwa wapenzi mkaachana, akaona sehemu kuna fursa akakukumbuka, tofauti na ile kwamba tukaekeana vinyongo. Kuna mwanasiasa mmoja alisema kwamba ujana yani ukikoseana kwenye ujana sio kwamba unakuta mmesameana, ila tu ni kwamba ni mtu anakuwa amekuweka kama kiporo, itafika ukubwani atakuja kukukumbusha kwamba kuna siku fulani ulinikosea hivi. Kwa hiyo ni swala tu kwamba ni kama ambavyo Mungu anasamehe dhambi, basi na sisi tusameane haya madhambi tunayofanya, kwa sababu saa zingine mtu anaweza kuwa unafanya unachukua katika sehemu ya kufurahia, kumbe baadaye ikaja likakuumiza. Kwa hiyo haya maswala kidogo wanasema kwamba wewe hata sisi tunao share sio sawa kwamba umeona mwenzio, umeona fulani, video yake hiyo hapo, sio sawa kushare. Yani chukulia kama yule ni ndugu yako au ni mtu wako wa karibu amekosea, mrekebishe basi, usiwe chanzo wewe cha kusambaza ile video au kusambaza kile kitu fulani kibaya ambacho kinamhusu yeye.
Alipoto Saninga, neno lako la mwisho kwa wanafunzi wa vyuo vikuu juu ya haya matukio, lakini namna gani ambavyo unawaambia nini hasa?
Mi neno langu kwa wanafunzi wenzangu wa chuo, kwanza tuwe na matumizi sahihi ya mitandao kwenye upande wa ukatili unaofanyika kupitia mitandao ya kijamii. Kwa maana hii mitandao ipo sawa, kuna refreshment huko, lakini hii mitandao kwa chuoni mfano hadi kuna hizi wifi ili tujisomee kupitia mitandao, so inakuwa ni ngumu kujisomea, lakini tutumie mitandao kwa usahihi. Matumizi mazuri ya mitandao kwa usahihi yatatusaidia kuepukana na vitendo vya ukatili kupitia njia za mitandao. Lakini pia tuwe na mipaka, yaani utambue mipaka yako kwamba mimi ni mwanafunzi, huyu labda ni mwanafunzi, mimi ni mwanafunzi, huyu ni lecturer. Kwa hata inapotokea situation ambayo kunaweza kuwa na incident za ukatili wa kijinsia, basi iwe rahisi kwako wewe kuondokana na ukatili huo. Lakini pia hatua nyingine ni kwamba wanafunzi tujitahidi kuhudhuria katika semina. Kuna semina zinaandaliwa na Institute of Gender, Kuna semina zinaandaliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, kuna semina zinaandaliwa na Klabu ya Haki za Binadamu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kuna semina zinaandaliwa na taasisi mbalimbali pamoja na chuo kikuu. Hizo zote ni jitihada kuhakikisha kwamba tunakomesha au tunapunguza vitendo vya ukatili wa nini wa kijinsia. Kwa kama sisi wanafunzi tukijitoa labda weekend au sikukuu, labda ni holiday, wamesema kuna seminar fulani training kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia, wanafunzi tukihudhuria hapo, basi tunaweza kuendelea kujiongezea maarifa ambayo yatatusaidia kukabiliana na vitendo vya ukatili wa kijinsia, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kinatukosesha pengine kukabiliana navyo ni kukosa baadhi ya taarifa tu muhimu, labda kinapotokea nikaripoti wapi, inatokea hivi nifanyaje. Yaani tunasema kwamba taarifa ni nini? Ni weapon, ni tool, ni silaha. Ukiwa na taarifa basi utaweza kupambana na nini? Na ukatili wa kijinsia. Kwa wanafunzi tujitahidi kuhudhuria semina, tukitenga muda wetu, labda weekend moja imetokea, unaenda unapata elimu, lakini pia unapata vitu vipi ambavyo vinaweza kukusaidia. Kwa huo ndio ushauri wa wanafunzi wenzangu wa vyuo.
Asante sana na mpenzi mtazamaji wa Haki TV, kufikia hapo mimi sina la ziada. Siku ya leo tulikuwa tunaongelea juu ya ukatili wa kingono katika vyuo vikuu, na nipo hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo nimekutana na wanafunzi hawa wawili kama walivyokuwa wamejitambulisha, wameweza kuelezea matukio hayo hapa chuoni. Langu jina ni Rachel Nzengo. Siku zote tunakuambia tupo kwa ajili ya jamii yenye haki na usawa, na leo tumeongelea ukatili wa kingono huko mitandaoni. Ruge Mutahaba alikwambia kwamba internet never forget. So kile unachokiposti leo, kile unachomtumia leo yule mtu ambaye unajua ni fala, siku moja kitakuja kutolewa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tuwe makini, mimi na wewe tupaze sauti ili kuweza kupambana na ukatili wa kingono kwa namna yoyote yule. Nyuma ya kamera yupo Johnny Simwanza.